Ilikuwa Alhamis kama saa 10 jioni hivi, nikiwa nyumbani nimejipumzisha mitaa ya Makulu Dodoma, nilipokuwa nakaa na mume wangu. Kipindi hicho tukiwa na watoto wetu wawili Ellen na Ethan. Kulikuwa na mawingu wingu na upepo wa kuashiria mvua kutaka kunyesha. Simu yangu ikaita, kuangalia nikaona tupo bila jina. Kwa kuwa sijui, nikajua ni matapeli, nikaipotezea. Ikaita tena, kuona ni ile ile, nikaamua kuipokea, maana huenda ni mtu anayenijua. Ngoja nimsikilize, huenda akawa na jambo muhimu. Napokea tu, nakutana na sauti ya kike ikianza na swali, "Samahani, naongea na Mariam?" Bila hata kujua ni nani, nikamjibu ndiyo. Naye akajitambulisha kuwa anaitwa Roda kutoka hospitali ya Usangi mkoani Kilimanjaro. Nikamjibu mie niko Dodoma. Ehe, unasemaje? Ananiuliza, unamjua Ayubu Sitembile? Kwa kuwa ni jina la mume wangu. Nikamjibu haraka, ndiyo, ni mume wangu. Si unajua tena, anaweza kuwa mke mwenza. Nikawa mpole kutaka kusikia zaidi, maana mtu mwenyewe ni mume wangu na hayuko huko, haina shaka kumsikiliza. Nikamuuliza, kafanyaje? Akajibu, mumeo yuko hapo hospitalini, kaletwa na wasamaria wema alfajiri ya leo akiwa na majeraha, na waliomleta hawajatoa maelezo yote ya kilichomkuta, ila ana majeraha makubwa, polisi ndo bado wanachunguza. Tunavyoongea mumeo hajitambui, yuko ICU anafanyiwa check up kujua zaidi kadhurika kiasi gani kwa ajili ya matibabu. Kama siamini amini, nikamuuliza, mmepataje namba yangu? Akajibu, tumetumia simu yake na tulivyokuwa tukitafuta watu wa karibu kwenye emergency call ndo tukakuta namba imeseviwa my wife, ndo kupiga kwa kujulisha ili ujue, na ikiwezekana uje hapa, maana hakuna mtu yeyote wa karibu tulio naye hapa. Naanza kuwaza sasa alifikaje huko, maana juzi ameniaga anaelekea Songwe kikazi kwa wiki moja, tena akasema atakuwa na Juma na Kenneth ambao ni wafanyakazi wenzake ninaowafahamu. Vipi awe peke yake? Yule dada akanikatisha kwa kuniambia nifanye haraka, kwani mgonjwa yuko mahututi, na kukata simu. Ndio hivyo tulivyopata taarifa. Mume wangu fanya kazi kwenye shirika linalofanya tafiti na utoaji wa ushauri lililopo hapa Dodoma. Nilihuzunika na kujiwa na mawazo mengi bila kupata cha kufanya. Eti mtu yuko hospitalini mahututi, kajeruhiwa peke yake, tena Usangi Kilimanjaro, badala hata huko Songwe. Ah, inatisha sana. Halafu ilishakuwa jioni, sikuwa na ujanja, maana ingekuwa mapema pengine ningepambana kuanza safari muda ule ule, japo nimuone mume wangu Ayubu. Ndo haiwezekani, nilijichokea kabisa. Basi haraka nikajikaza kuwachukua watoto wangu na kuwapeleka Area D kwa mama yangu. Nikamwambia kilichojiri na kumwachia watoto wetu. Nakumbuka mama aliniambia, Mariam, punguza pressure, usije kuumia bure, nenda kwanza hospitalini, ukipata majibu utujuze na sisi. Kisha nikarejea nyumbani kwenda kujiandaa na safari kesho asubuhi. Usiku ulikuwa mrefu, sikulala, nikiangalia saa kila muda na kutafakari tukio na maswali kuongezeka. Muda ulipokaribia nikaamka na saa 11 sharp nikasogea Nane Nane. Saa 12 nikawa garini kuelekea Usangi, kichwa kimejaa mawazo sio kitoto. Mida ya saa 9 jioni tukawa tumeingia mkoa wa Kilimanjaro. Nikashuka na kuelekea Usangi, maana ndiko aliko Ayubu. Kufika hospitalini nikapitiliza moja kwa moja kwenda mapokezi ili nipate taarifa zaidi juu ya mume wangu Ayubu aliyelazwa. Naulizia pale mapokezi, najibua eti Ayubu mume wangu hayupo tena hospitalini hapo. Nikajaribu kujieleza kwamba jana nilipigiwa simu na dada alijitambulisha kwa jina la Roda, mfanyakazi wa hapa mapokezi, kwa Ayubu Sitembile ameletwa hapa akiwa majeruhi. Inakuwaje sasa hivi mnaniambia hayupo? Mie ni mke wa Ayubu jamani, niambieni ukweli, kimempata nini Ayubu wangu?
Nililia machozi bila kujua la kufanya. Ndio akaja dada mmoja pale mapokezi akitokea ndani ya hospitali, ndio akaniuliza, dada, unalia nini? Tunaweza kukusaidia? Nikajibu, Ayubu Sitembile mume wangu, nilipigwa simu kalazwa hapo hospitalini kwenu na sasa hivi naambiwa hayupo. Yule dada akaitikia, ah, oh, kumbe wewe ndio mke wa Ayubu? Nikajibu, ndio mimi. Akajibu, pole sana dia, usijali, Mungu atawafanyia wepesi. Asubuhi mume wako alizidiwa ghafla, akapelekwa General Hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi, aliongea dada yule kwa upole. Pasipo kujibu chochote, niliondoka kama mshale kwenda huko General Hospitali walikompeleka Ayubu mume wangu. Kufika mapokezi ya General Hospitali, wakaniambia mume wangu alifikishwa hospitalini hapo akiwa mahututi, niwe na subira. Siwezi kumuona muda huo sababu bado yuko ICU, madaktari wanaendelea kuokoa maisha yake. Ni kauli iliyonipa unyonge licha ya uhakika wa mume wangu kwa yuko hapo. Nikabaki kujiwazia tu, mabalaa gani haya jamani yaliyomkuta baba wa watoto wangu? Mbona aliondoka akiwa mzima wa afya na tulikubaliana baada ya wiki atarudi? Mola, tuepushie hili. Nilihisi presha kupanda na kushuka. Nikaamua kwenda hospitalini na kukaa kwenye benchi lililokuwa pembeni ya jengo la ICU nikisubiri tu miujiza ya Mwenyezi Mungu. Ghafla wakaingia wanaume wawili wakitaka kujua kuhusu hali ya Ayubu. Kwa muonekano wa mavazi yao nilijua tu watakuwa ni polisi na watakuwa wana taarifa ya tukio zima, maana mpaka sasa bado sikuwa najua lolote zaidi Ayubu yuko ICU akipambania maisha yake. Samahani afande, kwani ilikuwaje mpaka Ayubu kukutwa na mkasa huo wa kujeruhiwa vibaya tena huku ugenini na watu wasiojulikana, wakati hatuna ndugu au marafiki tunaofahamiana nao Usangi? Nilijitutumua na kuamua kuuliza nikitaka kujua kisa chote na chanzo cha yote yaliyotokea, maana ni jana tu asubuhi tuliongea, akasema walifika Songwe salama, wanatarajia kuanza kazi mapema na wataelekea vijijini ambapo anaweza asipatikane sababu network inasumbua. Afande akajitambulisha kuwa ni maafisa wa polisi na ndio wanachunguza kesi hii ya Ayubu Sitembile na wanataka kujua mimi nina uhusiano gani na Ayubu, maana nilionekana mwenye kutaka kujua haswa sababu ya tukio zima. Kwa majina yangu naitwa Mariam Sitembile, ni mke wa Ayubu Sitembile, na mpaka sasa hivi sina taarifa kamili kilichotokea, niliwajibu. Wakaangaliana kisha kuniangalia kwa sura ya huruma, wakanivuta pembeni, wakaniambia, pole sana mama, si kweli ni maafisa wa polisi, tunasikitika kwa kilichomkuta mumeo, lakini taarifa za awali ni kwamba inasemekana huyo alifumaniwa na mke wa mtu huko Usangi. Inasemekana mume huyo mwanamke anafanya kazi kwenye mgodi wa Tanzanite Merelani, hivyo huwa hakai sana pale na Ayubu huja mara kwa mara pale. Sasa huyu mwanaume alipewa taarifa kuwa mkewe ana mwanaume mwingine ambaye huja hapo nyumbani pindi akiwa Merelani. Sasa ndio yule mwanaume kuweka mtego kuenda mke wake bila kujua Ayubu na yule mwanamke wakaitana tena, si ndio yakatokea kutokea. Alfajiri saa 10 Ayubu na yule mwanamke wamekutwa watupu na kupigiwa yowe la fumanizi na watu kujaa pale, si ndio kuanza kumpiga hadi kumjeruhi kiasi hicho na kisha kukimbia. Madai watu wa aina hiyo ndio wanaharibu familia za watu. Taarifa zilifika polisi na kwa sasa ndio wanaendelea na uchunguzi kubaini waliohusika na tukio hilo la uvamizi, kupiga na kujeruhi mtu ili sheria ichukue mkondo wake. Ndio hivyo mama, wewe endelea kumuuguza mgonjwa, ila hicho ndo kisa. Da! Nilichoka mwili na akili. Yaani kumbe ni majeraha ya fumanizi. Yaani kuaminika kote kule anaishia kujidhalilisha kiasi hicho, kakosa nini kwangu? Haikupita muda daktari mmoja akatoka ICU na kuuliza ni nani ndugu au mtu yeyote wa karibu wa Ayubu Sitembile? Kwa huzuni na uchungu nikajibu, mimi hapa. Basi akanifuata pale nilipokuwa na kuniuliza tuna uhusiano gani? Nikamwambia mimi ni mkewe. Daktari akaendelea kuelezea, tumejitahidi kadiri ya uwezo wetu kuokoa maisha ya Ayubu, maana aliletwa hapa akiwa na hali mbaya sana.
Jopo la madaktari wamefanya kazi tangia asubuhi. Alivyofikishwa tu hospitalini hapa, ila imeshindikana, maana alikuwa amejeruhiwa vibaya, na bahati mbaya damu nyingi zilivujia kwenye ubongo. Nasikitika kukwambia kuwa Ayubu hatunaye tena, ameaga dunia. Nililia machozi bila kujua la kufanya. Hivi ni ndoto au uhalisia? Au niko usingizini? Niamke kama ni Bongo Movie, lakini ndio hali halisi. Ayubu amefariki dunia, hayupo tena, ametuacha sisi peke yetu. Mimi Mariam, nitawaambia nini watoto wetu? Nina maswali mengi, natamani uamke uyajibu. Uliniaga unaenda kikazi Songwe, kumbe ulienda kwa mchepuko wako. Kwa nini uliamua kuniumiza na kuidhalilisha familia yako Ayubu? Jamani, mume wangu, nilikosea wapi hadi ukachepuka? Mbona tulipendana na familia yetu ilikuwa na furaha? Huyo umeenda Ayubu wangu, kufumba na kufumbua, haupo tena katika hii dunia. Tulikuwa na mipango mingi, lakini sasa hivi itabaki tu historia. Jina lako limebadilika mume wangu, unaitwa marehemu. Wakati juzi tu ulinipigia na tukaongea na kukubusu kwa simu, nikikukumbusha jinsi gani nilivyokumisi na nilivyotamani umalize kazi wahi kurudi nyumbani. Nililia sana asiwepo wa kunituliza au kuondoa maumivu moyoni mwangu. Buriani Ayubu Sitembile, buriani mume wangu kipenzi niliyekupenda, umeniacha mjane. Mimi na watoto wetu umetuacha wapweke. Nuru iliyokuwa maisha yetu imezimika ghafla, huku giza nene limetanda mioyoni mwetu. Kwa nini ukuridhika hadi mchepuko na kuua mume wangu? Pumzika kwa amani Ayubu, tutakukumbuka daima.